Tuna mitambo ya kisasa, twende tukaitumie sasa, tukapambane ili mambo yaende kuwa mazuri. Lakini maelekezo ambayo tunaelekeza kwamba DDCA sasa taturatibu, la kwanza ni kufufua vile visima vilivyopo ambavyo tulishavichimba zaidi ya 197 vifufuliwe na viingize maji kwenye mfumo. La pili, tunatambua tuna maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21. Tufanye survey za haraka, tuchimbe visima, hatuna kisingizio, vifaa vipo. Tuchimbe visima ili kuhakikisha tunaongeza maji kwenye mfumo, wana Dar es Salaam, wana Pwani waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Sisi nchi yetu tuna maji chini ya ardhi na juu ya ardhi mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 maji yaliyokuwa juu ya ardhi na bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Tanzania mwaka 1961 tulikuwa na watu zaidi ya milioni 10 tu. Lakini rasilimali hii tuliokuwa nayo tunaosema mita za ujazo bilioni 126, ukimgaia Mtanzania kwa mwaka, kwa kipindi kile cha mwaka 1961 alikuwa akipata Mtanzania mita za ujazo 12,000 kwa mwaka. Lakini leo hii tumepata taarifa tupo Watanzania takribani milioni 61. Ukimgaia Mtanzania tunapata mita za ujazo 2250 kwa mwaka. Nini maana yake? Tumetoka 12,000 mpaka 2250. Watu wanaongezeka, rasilimali za maji zile zile. Lakini yapo baadhi ya maeneo tumeshuhudia na tunaona tulivyokuwa wadogo, mkuu wetu wa wilaya hapo, kuna baadhi ya vimito ama chemchem leo hazipo. Niwaombe sana, jukumu la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Tumeshuhudia mwaka jana na mwaka huu, kwa hiyo haya lazima yawe mafunzo. Mazingira yana jambo moja tu, ukiyalinda yatakulinda, usipoyalinda yana mtindo wa kulipiza kisasi, yatakuadhibu.
Teknolojia iliyokuwa ikitumika wakati huo ya kuchimba visima. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwamba pamoja na kuwezesha kuibua wazo la kuwa na taasisi inayoshughulika na mambo ya ujenzi wa miradi vijijini, lakini mliona kama wizara ipo haja pia ya kuongeza uwezo kwenye kitengo chetu hiki ambacho kinashughulika na masuala ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa. Na nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu jambo hili mmelifanyia haraka sana, na hapa nilipo wengi wenu mnaona pamejaa, hata sehemu ya kukaa haipo kwa sababu eneo lote limetapakaa mitambo ya kujengea mabwawa, lakini pia na kuchimba visima. Nafahamu Mheshimiwa Waziri, tupo kwenye crisis katika jiji letu la Dar es Salaam na jitihada kubwa zinazofanyika. Jana najua ulikuwa kwenye ziara ya Waziri Mkuu, na na uhakika kikao chetu cha leo kama mtakavyotueleza ni utekelezaji wa maagizo yanayotokana na ziara ya Waziri Mkuu jana. Kwa hiyo mimi ninakushukuru kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya RUWASA pamoja na watumishi wote wa section ya Drilling and Dam Construction kwa hatua hiyo ambayo umetuwezesha mpaka tumefikia mahali ambapo sasa tunaweza kufanya kazi kwa nguvu na kwa ufanisi zaidi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia wizara yako kwa namna ambavyo anakabiliana na changamoto hii, na kwa kweli tumpigie makofi mengi sana. Ni kweli kwamba changamoto imekuja, tumeiona, lakini tumeipokea na hatujaikubali. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kwa mazingira haya haya tuliyo nayo tunatafuta ufumbuzi. Kwa niaba ya serikali niipongeze wizara yako. Kwanza ilitoa taarifa juu ya chanzo cha changamoto. Kila Mtanzania anafahamu ni kwa nini tuna shida hii. Lakini pili, mkaeleza ni namna gani tutaishi ndani ya changamoto hii. Ukawekwa utaratibu wa mgao wa maji ambao utamhakikishia kila anayeyakosa leo anayapata kesho, kila anayeyakosa kesho anayapata kesho kutwa, kila anayekosa asubuhi anayapata jioni. Na ratiba ya mgao imeenea kwenye mitaa yetu yote. Lakini kama haitoshi, tukaona mgao ni kwa ajili ya maji tu yaliyopatikana, lakini lazima yatafutwe maji ya ziada. Kupitia jitihada zenu na hatimaye maelekezo ya Mheshimiwa Rais na usimamizi wa Waziri Mkuu, tumeanza kuona namna ambavyo vyanzo vipya vinatengenezwa ili kuongeza kiasi cha maji, ili kupunguza mgao na hatimaye kumaliza tatizo. Kwa hili kwa kweli makofi yapigwe mengi sana sana sana. Wizara ya Maji, nyinyi ni kielelezo cha kweli cha dhamira ya Mheshimiwa Rais katika kutatua matatizo ya wananchi.
Na mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa ninajivunia kuwa kiongozi ambaye ninayaona kwa matendo yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyadhamiria kuyafanya kwa wananchi wake.